Swadakta, jina langu ni Hadia Mwasiwa na Damian Evans atakuwa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya alama. Na tukianza taarifa zetu moja kwa moja, mtazamaji, ni kwamba idadi ya watu walioangamia baada ya basi kutumbukia katika mto Enziu eneo la Mwingi kaunti ya Kitui imeongezeka na kufika watu 25. Hii ni baada ya wapiga mbizi kuopoa miili miwili zaidi alasiri ya leo. Juhudi za kuondoa basi hilo majini zimekuwa zikiendelea hadi jioni ya leo. Tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari mwenza Sirajur Rahman Abdullahi ambaye yupo katika eneo hilo aweze kutujuza yanayojiri sasa hivi. Siraj, kama unanipata vizuri, tuambie sasa hivi hali ipoje kwenye eneo la mto Enziu?
Hadi ya Mwasiwa, hali si hali katika eneo hili. Kama unavyoona hapa, basi mawingu jeusi ya huzuni imetanda katika kaunti hii ya Kitui, haswa eneo la Mwingi na katika mto huu wa Enziu, pale ambapo watu 26, kwa sababu kuna mwili mmoja ambao umeweza kuopolewa dakika chache zilizopita, na ni hali ambayo wenyeji wamesikitikia, na ni hali ambayo kwa sasa wenyeji wanashangaa kile ambacho kinaendelea, wakishangazwa ni nini haswa inafanyika, kwani si mara ya kwanza ajali kutokea katika eneo hili. Inasemekana kwamba hapo awali kulikuwa na ajali ya Probox pale ambapo zaidi ya watu wawili waliweza kuaga dunia ama kufa maji katika eneo hili. Na basi kama unavyoona, shughuli ya kuopoa mwili unaendelea na pia shughuli ya kutoa basi ambalo lilikuwa likibeba wananchi kutoka eneo hili la Mwingi kuelekea upande ule mwingine, upande wa Nuu kwa ajili ya harusi, iliweza kutumbukia katika mto huu siku ya Jumamosi hapo jana, na zaidi ya watu 26, kwa sababu nilivyoarifiwa hapo awali ni kwamba basi hilo lina uwezo wa kubeba watu 51, na pia tuliarifiwa kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa kwenye gari lingine na waliweza kuabiri lile basi angalau wapate ama kupigwa jeki kwenda upande ule mwingine, wasijue kwamba ilikuwa ni siku zao ama ilikuwa kunaenda kujiunga na ajali. Japokuwa Waswahili walisema mauti ya wengi ni harusi, hapa si harusi bali ni huzuni mwingi. Niko nao wananchi ambao wana huzuni. Hebu acha nisije nikaandika kwa mate, na upo wenyeji ambao wapo ambao wanaweza kuandika kwa wino zaidi. Karibu sana kwenye KTN News. Hii ni taarifa ya moja kwa moja. Hebu tuelezee hali katika eneo hili hapo awali ilikuwa vipi? Wewe ni mwenyeji, uliniambia unaishi katika karibu na mto huu. Hebu tuelezee hali iko vipi, na kwa sasa nyinyi kama wenyeji mnahisi vipi?
Tumekuwa na shida mingi kwa muda mrefu. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma primary hapa kabla sijaenda Nairobi, na si mara ya kwanza. Mara mingi huwa nakuja nyumbani, hata gari yangu nalala town, narudi Nairobi kabla hata kuona mama mzazi. Hii daraja tumepromiziwa mara mingi. Mara tukaona daraja imeanza kutengenezwa, tukaambiwa pesa imetolewa 65 million ya mwanzo, na hivi katikati ya hiyo safari pesa ikapotea na daraja ikapotea. Leo tuko na huzuni mwingi, maanake si mara ya kwanza kuahidiwa hii daraja inatengenezwa. Mimi siamini vile mimi naona hivi leo, na maanake hatukuona maana ya lami kuwekwa mpaka Nuu kabla kuwekwa daraja. Daraja lilikuwa muhimu, maanake hata mimi nikisoma nilikuwa nakuja nalala hapa kwa barabara hapa, tunangoja mto ifungue ndio tuende zetu. Monica Juma amepita hapa miaka yote akisoma. Tumesoma naye waziri wakati mmoja. Yeye mwenyewe amevuka hii barabara, hii mto. Na yeye si yeye, Monica tumesoma na yeye wakati mmoja kama tunafuatana kwa miaka. Yeye amevuka hii daraja. Kwa nini tuwekwe lami mpaka Nuu bila kuwekwa daraja? Daraja ndio muhimu. Tukaamua daraja, pesa imetolewa. Mbona tunateseka? Watu wetu sasa wameenda, watu wanakufa. Hatuna imani na ile ambayo tunaona kwa sasa. Hatuna imani. Njoo mwenyewe alikuja hapa wakati tulimchagua kama mbunge wetu, akatuambia mtajengwa daraja. Pesa ilienda wapi? Watu wetu wamekufa. Kila mara wanakufa. Mimi mwenyewe Nakuja nawacha gari yangu ng'ambo ile, natembea na miguu. Hata sasa nimefunga miguu, buko ndio gari nimewacha.
Asante sana, asante sana kwa maoni yako. Huyo ni mwananchi ambaye anateta akisema kwamba hili ni shida ambayo ilikuwepo hapo awali. Hebu acha niongee na mwingine nipate pia maoni yake. Hebu anza na majina yako alafu tuelezee.
Majina yangu mimi naitwa Reverend Edward Buvi. Mimi nimezaliwa Kitui East. Nimetoka all the way Kitui East kuja kuona vile wananchi wa hapa wanateseka. Tuko na viongozi tumechakuana, lakini twashindwa uongozi waenda wapi? Wananchi vile wamejazana hapa, wengine wametumia fare kutoka mahali mbali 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 kuja kuangalia wananchi wao na kuungana na wao, maana tumehuzunika sana. Tuko na viongozi kama Kitui County, lakini twauliza wananchi wetu wanaenda wapi? Twauliza wananchi wetu wanaenda wapi? Watu wetu wamekufa, watu wengi ambao hawakuwa na hatia lolote, na ni kwa sababu waongozi wa Kitui County uko na shida. Tumesikia, nimehuzunika sana, nimemwona Charity Ngilu, gavana wetu hapa, anaongea, anatanganya watu, anasema ya kwamba ati kwamba daraja itajengwa. Mara ngapi wakati ambao madhara inaonekana, ndipo sasa kunachukuliwa hatua ya kwamba kuanze kujengwa daraja na tumepoteza watu wetu. Familia nyingi, mke, mzee wamepotea na watoto. Sasa hiyo ndio hatua inachukuliwa ya kwamba ati daraja inajengwa. Tunauliza Kitui County, serikali imeenda wapi? Sisi kama wazee tunalia, sisi kama wazee tunateta, kama viongozi tunateta. Mimi niko hapa kama kiongozi, na hiyo jambo imenihuzunisha sana. Nimetoka mbali kuja kushuhudia na wananchi wa hapa vile ambao wananchi wetu wameteseka na wananchi wetu wamekufa. Tunauliza Kitui County, serikali iko wapi?
Hilo ni swali ambalo limeweza kutupa upande ule mwingine, wakiuliza kwamba kazi ya serikali iko wapi, kwa sababu leo jioni nimeweza kuona kwamba inaonekana kuna kazi ilikuwa ikifanyika kwa kitambo, isipokuwa haijawahi malizika. Na swali ya wananchi ni je, serikali iko wapi? Na pengine labda kama nikikurudisha kidogo pande ule, shughuli ambayo inaendelea hapo ni shughuli ya kutoa lile basi lililokuwa likibeba wananchi ama wanakwaya wa kanisa hilo la St James ambao walikuwa wakienda harusi ya mmoja wao, ila siku zao ziliweza kutokea na ajali hiyo iliweza kutendeka, na ajali kama walivyosema haina kinga. Basi hadi ya Mwasia ni kwamba mimi hapa nitabaki ili nijue zaidi na pia nikiendelea kuarifu kuhusiana na shughuli hii ambayo imeweza kukasirisha wenyeji na pia kuhuzunisha Kenya mzima siku hii ya leo. Kwako Hadia Mwasia.
Naam, asante mwenzangu Sirajur Rahman Abdullahi. Bila shaka kama anavyosema, ajali haina kinga wala kafara. Kumbuka hapo awali, mtazamaji, viongozi mbalimbali kutoka eneo la Ukambani na vilevile kaunti ya Kitui walifika eneo lile na kuweza tu kuungana na wakazi kuweza kuomboleza mkasa huo uliotokea hapo jana, miongoni mwao akiwa ni gavana wa kaunti ile ya Kitui Charity Ngilu ambaye alikuwa anashinikiza serikali kuharakisha kujengwa kwa daraja lile eneo lile la mto Enziu ambapo ajali hiyo ilitokea hapo jana na kuchukua maisha ama kusababisha mauti kwa